Jambo Dar es Salaam. Moja kwa moja tuko katika zile harakati za kuhakikisha tunamuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda katika kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi na inakuwa salama kwa kuishi mwanadamu yoyote yule. Na katika show yako hii mpya na kabambe inayojulikana kwa jina la Dar es Salaam Bila Uchafu Inawezekana, mtangazaji wako ni Dr. Almas, moja kwa moja kutoka Global TV Online. Karibu, fuatana na mimi. Mtazamaji, nilikuarifu hapo mwanzo kwamba leo niko katika soko la Buguruni na niko na mmoja wa watu ambao wana majukumu ya kuhakikisha kwamba jiji hili linakuwa safi na salama. Huyu jamaa atajitambulisha majukumu yake kwa siku toka asubuhi mpaka jioni kuhakikisha jiji linakuwa safi. Ni nani na majukumu yake ni yepi katika soko la hapa Buguruni? Karibu tafadhali. Hebu jitambulishe, waambie kwamba wewe ni nani. Acha mimi nakushikia. Waambie wewe ni nani na unafanya shughuli zipi hapa?
Mimi naitwa Mohamed Abdalla Sepetu. Mimi shughuli zangu kutokana na matenga na kubeba mizigo tu, lakini hata inapotokea uchafu kama huu, mimi ndo na viongozi wangu wanijia ule nisafishe kidogo mtaa utoke, yaani maji machafu kama haya yatoke hapa. Lakini maji kama haya ndo kwa niaba ya Dawasco, lakini Dawasco wenyewe vitu kama hivyo yani wanavipuuzia tu. Lakini mimi nakuwa napewa kama yeye percent ya kula na watoto zangu na familia yangu. Nitavoingia, lakini naogopa sana nikisafisha maji kama haya, naogopa kukamatwa, lakini nitakuwa nasafisha vile vile kwa shida yangu tu ya matatizo ya kula.
Asante. Kwa jinsi ulivyojieleza inaonekana kazi ambazo wewe unafanya ni za dharura. Sisi tunataka kwamba yani tatizo liko kwa nani? Liko kwa wakazi wa eneo hili, liko kwa Dawasco. Na kama Dawasco unawashauri wafanye nini?
Kosa ni viongozi wetu hawapendi kufuatilia, viongozi tu, viongozi tu, viongozi wetu.
Una maana mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na timu yake nzima, au una maana ya Dawasco?
Yaani tuseme vyote kwa sababu wote hawezi kufuatilia vitu kama hivi, vimeweza toka asubuhi, lakini mpaka sasa hivi sisi wenyewe wananchi ndio tunaona vitu kama hivi yani.
Na uchafu unavyoonekana umetoka hapa unapita katikati ya soko. Huu uchafu unaenda kumalizikia wapi?
Huu uchafu unaingia kwenye chemba kubwa kule, kwenye chemba kule kidogo nilikuwa nimezibua kidogo iko imeshajaa, lakini mradi inaondoka. Hadi mavi makubwa makubwa alikuwa anaingia pale kutokana na hapa mlipuko na watu, unajua kuna miwa miwa hiyo nini matenga matenga, lakini watu wote hawafuatilii yani.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa show hii ya Dar es Salaam Bila Uchafu Inawezekana, nafikiri umemsikia ndugu yangu ambaye nimehojiana naye hapa. Hapa kinachoonekana kwamba watu hawajakaa katika nafasi zao. Watu wamejisahau. Kuna jukumu serikali ya mtaa huu pamoja na timu nzima kuweza kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba hili tatizo linakwisha. Lakini hata Dawasco ndo wanaohusika na miundombinu hii. Angalia maji haya machafu ambayo yanatoka katika chemba yanapita katikati ya soko ambako tunanunua mahitaji mbalimbali, na hii ni hatari kwa afya zetu. Je, unataka mpaka rais wa nchi aje hapa? Unataka mpaka mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam aje hapa? Tunatakiwa tuchukue hatua kama wakazi wa jiji. Mimi nashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu na asante kwa ushirikiano.
Asante mheshimiwa.
Mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi nitakuwa napita katika jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake. Na hapa kulia kwangu yuko raia mwingine ambaye ni mkazi wa jiji. Labda anayo mambo ambayo anaweza kasimulia, akatueleza, akatupa uzoefu wake. Kama ambavyo tumetoka kuongea na yule ambaye ametoka hapa, anasema kwamba vinyesi vikubwa vinapita kwenye mtaro huu. Na kumbuka mtaro unapita katikati ya soko. Na wewe ni nani? Jitambulisha alafu.
Naitwa Saidi Abdalla Kizua, kwamba natambua kwamba mazingira ya soko imekuwa tofauti ndani ya mazingira yetu sisi tulikuwa wafanya biashara, kwamba jambo la muhimu kwamba tunavyo vya kulipia viwili, kwamba mazingira ya mtaani kwamba imekuwa kero ndani ya mtaa ya soko.
Sawa, umemsikia mwenzio anasema vinyesi vinapita. Ni kweli ushawahi kuona vinyesi vikipita?
Kwamba mazingira kwamba kutambua kwamba mazingira kwamba ya soko kwamba sisi kama sisi wafanya biashara kwamba imekuwa kero ndani ya mtaa huu wa kibiashara.
Swali langu umelielewa? Kuna vinyesi vinapita katika mtaro huu na mtaro unapita katikati ya soko.
Unapita mpaka mwanzo mwisho, na sisi hapa mpaka wafanya biashara wote mpaka wao inakuwa kero kubwa sana.
Kuna uongozi wa soko hapa. Uongozi wa soko hawajawahi kuliona hili na wamechukua hatua zipi pamoja na serikali ya mtaa?
Kwamba tumetambua kwamba kutambua hilo kwamba wafanya biashara tumefanya vipi, kwamba kuwafahamisha wa mtaa kwamba wani mtaa huu kwamba imekuwa kwamba sisi wafanya biashara tunaonekana hatuna akili, wao ndio wenye akili, kwamba sisi hapa tulikuwa mtaa huu wa Dar es Salaam soko la Buguruni. Ndani ya biashara hii hapa imekuwa tofauti, sisi ndani wafanya biashara tunaonekana hatuna akili.
Show hii ya Dar es Salaam Bila Uchafu Inawezekana inatazamwa moja kwa moja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndio muasisi wa harakati hizi kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi kama majiji mengine duniani. Una ujumbe gani kwa mkuu wa mkoa wetu ambaye ni mpambanaji?
Itabidi ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, itabidi jambo hili yani aitambue vizuri sana, yani kwa mtaa, atambue kwanza, kwa sababu vinyesi vinatokea hapa na maji mengi yanatembea make mtaani, make mtoto mdogo anapita atakanyaga, baadaye mtoto hawezi kujua.
Unadhani kwamba hili ni jukumu la mkuu wa mkoa kweli?
Natambua hii jambo yani kwamba mazingira, natambua jambo hili kwamba ni mkuu wa mkoa aitambue kwamba kwa sababu huwa nikiwa kama mimi yani nikiongea mtani mheshimiwa mkuu wa soko, jambo hili aitambue, hata mwenyekiti kwamba jambo hili yani kwamba ni watu wabishi.
Asante sana kwa muda wako, nashukuru sana, asante. Bado niko katika soko kuu kabisa la vyakula mbalimbali hapa Buguruni. Angalia hizi chemba ambazo nimekuonyesha, ziko karibu kabisa na vyakula, matunda. Mazingira hayapendezi kabisa, kwa sababu hapa ndo wakazi wa Dar es Salaam tunafanya shopping ya vyakula pamoja na matunda na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hivyo nafikiri liko jukumu linatakiwa lifanyike hapa. Tutakwenda kuonana na mwenyekiti wa soko, lakini pia kama tutabahatika kumuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Endelea kufuatana na mimi. Kumbuka kwamba show hii inaruka kupitia Global TV Online. Mtangazaji wako Dr. Almasi. Karibu, usikose na usiondoke kwenye TV yako. Hapana dada, mimi ninavyosema hivi sio kwamba na nia mbaya. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi na tunamuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuhakikisha jiji hili linakuwa safi na salama na inakuwa sehemu salama ya kuishi. Kwa hiyo wala usiogope, mimi na wewe tunajenga taifa. Nipe tu ushirikiano ili, na kwa sababu niko kwenye ofisi ya afya, inajulikana kwamba swala la afya liko mikononi mwa bwana afya au bibi afya. Swala la DAWASCO ni inahusiana na chemba na vitu kama hivyo, lakini usafi niko kwenye ofisi sahihi kabisa inayoshughulika na mambo ya usafi. Ungenipa tu ushirikiano, tupite sehemu moja mbili tatu ili tuweze kuona mimi na wewe tunafanyaje jiji kuwa salama. Soko la Buguruni likiwa safi, tumefanikiwa kwa sehemu kulifanya jiji kuwa salama. Kwa hiyo ningeomba tu ushirikiano wako dadangu, wala usiogope. Wote ni watendakazi chini ya mtukufu Rais John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi na salama. Una jambo gani la kuongea katika maelezo haya ambayo nimekupa?
Anasema kwamba anachotaka kuongea ni tofauti na habari za chemba, ni kuhusu habari za usafi. Anaongelea kuhusu usafi wa soko la Buguruni.
Dada, unavyojificha hapo viongozi wa nchi wanakuona, unatakiwa utoe ushirikiano.
Anasema anashindwa na kumbe ongea naye huyu hapa.
Halo? Nzuri tu. Naomba nijitambulishe kwako kama hutojali. Naitwa Dr. Almasi, ni mtangazaji wa show mpya ya Dar es Salaam Bila Uchafu Inawezekana. Na show hii inaruka Global TV Online. Jukumu langu mimi ni kupita katika maeneo ambayo yanazalisha uchafu kuhakikisha tunaziunga mkono harakati za mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda ili jiji la Dar es Salaam liwe safi na sehemu salama ya kuishi. Nimefika ofisini kwako hapa, naona dada niliyemkuta anaogopa kutoa ushirikiano, labda ungetoa go ahead ili nipite naye kidogo katika soko letu. Naam. Mpendwa mtazamaji, nafikiri umefuatilia mahojiano yangu na dada ambaye yuko katika ofisi ya Bwana Afya wa soko la Buguruni. Amekataa kutoa ushirikiano na sisi inabidi tuendelee kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam na kulifanya jiji letu liwe safi. Asante dada, asante, tunaondoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.